Ndugu mtazamaji, ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya ambayo huletwa moja kwa moja kutoka Erastobe Food Product. Kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, kuna mmea fulani hapa, hii inaitwa basil. Basil kama inavyoonekana, uangalie vizuri, hii ndio basil. Hii ni tofauti na holy basil, ni jamii ya basil. Sasa hii basil ndio common sana ya, kuna ile inayojiotea, kuna ambayo inapandwa. Hii ni basil. Sasa hii basil ina faida kubwa sana katika mwili wa binadamu, na ndio maana nimejaribu kivyovyote kukuletea hii video ili uweze kutafuta huu mmea na uweze kuutumia. Basil inanukia sana na inanukia vizuri sana kama vile holy basil, lakini holy basil inanukia zaidi. Sasa hii basil bwana, inayo faida kubwa. Kwanza inapambana na sukari vibaya mno, diabetic. Kwa mtu yoyote mwenye kisukari, kwa mtu yoyote mwenye kisukari atumie basil kama inavyoonekana, kaitafute, au aidha unaweza ukanipigia simu. Achemshe, atumie glasi moja kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Ndani ya siku 14 sukari itakaa vizuri sana. Lakini kwa wale watu ambao wana matatizo kwenye system ya ubongo, wengine wanapoteza kumbukumbu, wana shida memory index, wengine unakuta lali vizuri usingizi, basi weka karibu na mtu wako pale usiku, huo unapata harufu yake, yani kama vile rosemary, basi itakusaidia sana. Au huo unanusa nusa kama una shida kwenye system ya pua na mfumo wa upumuaji, iko vizuri sana basil. Basil, ndugu mtazamaji, ina vitamini A na K kwa kiasi kikubwa. Unaona, inapatikana kwenye basil, kimaana hata matatizo ya macho, ngozi. Kwa mtu ambaye ana shida ya immune, kinga za mwili ziko chini, tumia basil, utashukuru. Penda sana kutumia, iwe kama jani yako ya chai, tumia mara kwa mara. Lakini faida nyingine pamoja na kurekebisha mfumo wa ini au matatizo yote kwenye ini, liver. Kwa hiyo hii ni liver support basil. Makampuni mengi yanayosambaza food supplements wamejaribu kutengenezea dawa zao zile ambazo zinahusika na matatizo ya ini, liver. Kwa mfano matatizo ya cirrhosis, au homa ya ini, liver fat content, ini kuwa na sumu na mafuta kutokana na vyakula. Yes, lakini pia basil ni nzuri sana kwa figo, kwa mtu mwenye shida ya figo. Unaweza ukachemsha kama chai yako vizuri, ukapata glasi yako moja kutwa mara mbili kwa afya ya basil inafanya vizuri. Na pia ni anti-cancer, inapambana na saratani aina zote. Kama hivi vitu utakuwa utumie, ndugu mtazamaji, uanze mapema, uwe na desturi ya kutumia mara kwa mara ili upate kile ambacho tunakisema hapa. Na kwa kutumia mara kwa mara before, mapema kabla ya kupata shida, itaweka mazingira mazuri katika mwili wako na hatimaye mwili utaimarika zaidi. Ni vitu ambavyo ni nitakuwa tuwe na mazoea ya kuvitumia mara kwa mara, sio mpaka tuumwe. Inapambana sana stress, wale wenye sonona au msongo wa mawazo, basi watumie sana holy basil. Na kama una stress unaweza hata ukanusa. Kwa kunusa tu unapata matokeo mazuri sana, ndugu mtazamaji. Na kitu ambacho kimenifanya pia nipende sana basil ni pamoja na kuondoa au kupambana lehemu, hasa bad cholesterol, tunaita low density lipoprotein LDL katika damu, na kufanya mwili wako kukaa vizuri sana. Inasaidia sana mishipa inayopeleka damu kwenye moyo, coronary artery, kama ina ile cholesterol plugs, unaona, na kufanya damu iwe ipite sehemu ndogo, sehemu ya damu iwe finyu, basi inaenda kukwangua ile plugs, cholesterol plugs, then njia ya damu inakuwa kubwa. Na pia inakuepusha thrombosis kwa mantiki hiyo, kimaana kwamba itakuondolea tatizo la blood clots, kimaana ya kwamba uvundo kwenye damu, na damu kuwa nzito kidogo. Kwa hivyo ukitumia holy basil kama chai yako, nafikiri matokeo makubwa unaweza ukapata. Na pia ni nzuri sana kwa mifupa, osteoporosis, misuguano kwenye mifupa inafanya vizuri sana. Tumia angalau ndani ya miezi mitatu mfululizo au mara kwa mara ili uone kitu ambacho tunakisemea hapa. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo mimi sina la ziada. Nafikiri umejifunza. Kama utakuwa na swali basi uliza na usiache kucomment hapo. Lakini pia usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.